Nani? Lakini sasa cheo chake baba wawili. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Hebu watazamaji wa Kakwale TV wale wapya, hebu waambie unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Dad Killer. Ni msanii wa trap, rap pamoja na hip hop.
Ah, jamaa umenizidi urefu. Mimi nisidhania hapo, sidhania hapa, sogea. Simamia hapo hapo, mimi nasimamia hapa, hapo hapo tu. Huyu jamaa sijui Masai. Bwana, Dad Killer. Watu wanataka kufahamu mkusanyiko huu ni wa nini?
Kwamba
Huu mkusanyiko yani ni wa nini?
Huu mkusanyiko mimi nilipewa tu taarifa kama msanii wa Sumbawanga wa mkoa wa Rukwa, nilipewa taarifa kwamba siku ya leo tarehe ngapi hii kutakuwa kuna nyimbo ambayo hiyo nyimbo inahusiana na kumsifia kiongozi mkuu wa mkoa, ndugu nani unamfahamu nadhani.
Anaitwa Mheshimiwa Queen Sendiga. Hebu sema tuone.
Mheshimiwa Queen Sendiga.
Hivyo hilo jina la
Hiyo Sendiga ndo aga inanitoka toka.
ila Queen.
Queen aga naikumbuka sana.
Ah, sawa. Sasa tunataka tujue ukiwa kama dad, wewe kama wewe kwenye swala zima la kurap umeandaa kitu gani au umechagua kivutio gani au umechagua kitengo gani ambacho unahisi ukiingiza kwenye mistari ukakiimba mkuu wa mkoa kitamshawishi?
Kwanza kabisa mimi nimeandika vitu vichache sana, vitu vichache sana. Kwa mimi, kwa imani zangu mimi naona ni kitu bora ambacho naweza nikaa nimekifanya. Ni kitu bora na pia kitamvutia pia mheshimiwa, lakini pia na watazamaji, wasikilizaji, maana hii nyimbo itatoka paka video. Yeah.
Kwa hiyo wewe unadhani ni kitu gani ambacho, yani hebu tutajie hata kimoja, yani kile ulichokiandaa ili kunishawishi yani. Au bado ndo kwanza unatunga lakini ni idea?
Nishatunga.
Sasa twende hata kimoja, yani usiimbe lakini useme mimi sekta ambazo nitazisifia labda sekta ya maji, labda vivutio karibu mkuu wa mkoa wa Rukwa kuna vivutio vingi hivyo.
Amna, sijasema vivutio wala sijasema nini. Yaani mimi nimeongelea tu, yani nimeongea tu yani kawaida tu, lakini ni kitu ambacho yani nimeongea tu kawaida, nimeongea kuhusu yani mila na desturi zetu wa Fipa, si unajua? Basi.
Lakini wewe kama Msukuma afu Masai kwa mbali Msukuma hivi, wewe Wafipa umewajuaje?
Amna, mi labda nimwite rafiki yangu hapo. Hapo ndo nasema kwamba mi ni nani? Mi sio Masai, mi sio Msukuma, mi ni Mfipa. Labda nimwite rafiki yangu Pop Plapa. Oa Pop Plapa.
Hapo tutamfuata tena kule kule akatolee maelezo. Bwana huyu ni Dad Killer lakini yupo yani amekuwa juu sana kama Masai fulani hivi Msukuma hivi, lakini amekataa amesema yeye ni Mfipa.
Yule ndio muulize vizuri.
Daddy.
Eti Brother Rich, mimi ni Masai.
Daddy, tunataka tujue ni kwa nini tunataka tufahamu kwa ufupi kwanza kuhusiana na swala zima la tunaona mmekuja wasanii wa Bongo Flava wa kiume tu.
Yeah.
Hatujaona msanii yote wa kike ambaye labda ambaye tungemuona hapa na yeye amekuja kuwasupport. Wewe unadhani shida ni nini?
Kwanza kabisa mimi nahisi tu ni kwa wasanii wa kike ni ule userious walionao wenyewe kwanza kabisa na ushirikiano. Unajua kiongozi wa umoja wa wasanii alituma message akasema kwamba jamani, saa 3:30 mfike hapa. Umeona? Kama unavyojua sisi wengine tuna shughuli zetu. Kwa hiyo tukajikuta tumewahi on time kabisa, yani ile saa 3:30 tuko hapa, tumekaa hapa, lakini wanawake wamefika sio zaidi ya watano. Yani sio zaidi wala mimi naona wawili tu hapa.
Sijawaona hapa.
Umeona? Lakini messages zinatumwa, wanasema kwamba wanakuja, kwa watafika nahisi.